Ndugu zangu wa Kristo, tuendelee kufuata maelekezo ya wataalamu bila kufanya mzaha tunaposalimiana. Ipo mizaa mingi huko mitaani, mizaa mingi sana tunaifanya, lakini tuache hiyo mizaa, tuwe makini na tuwe serious na jambo hili. Tuepuke mazingira hatarishi kama kwenye vyombo vya usafiri. Kwa mfano, umetoka sehemu unakwenda sehemu, huna sababu ya kuwa na haraka, usipande bajaji. Kwa nini ujiingize kwenye mazingira hatari ya kupanda bajaji ambayo utaenda kugusa kitu mahali ambapo hujui aliyegusa alikuwaje, alikuwa mgonjwa, alikuwa mzima? Tembea kwa mguu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata pia viongozi wetu wa serikali wametuambia kama hakuna sababu ya kusafiri usisafiri, baki nyumbani kwako, tulia, usilazimishe mazingira hatari yakawa karibu na wewe. Biblia inasema ole wake avutaye uovu kwa kamba. Usiuvute uovu kwa kamba. Kwenye vyombo vya usafiri kuwa makini, jilinde, chukua tahadhari. Tumeambiwa habari ya kunawa ama kujipaka sabuni zinazoondoa vijidudu. Umesafiri, umeshuka kwenye daladala, unafika unapokwenda, hakikisha tafuta maji popote yalipo. Saizi stendi kuna maji, ukienda kunawa hakuna atakaye kuzuia. Jua nilikuwa kwenye gari ambalo ni sehemu hatarishi, nawa mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunza usafi wako bila kulazimishwa. Tujitahidi kujikinga kwa kadri tuwezavyo, maana Biblia inasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Maarifa ni pamoja na kutafuta njia mbalimbali za kukufanya uwe salama, kama vile tunavyoweza kumpeleka mgonjwa hospitalini, kisha tunaendelea na maombi, ili katika jitihada zetu Mungu atusaidie. Huwezi ukamwacha mgonjwa ndani anauma malaria, unasema Mungu umesema tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ni kweli, ni agizo la Mungu na amesema hivyo, na ukifanya hivyo itawezekana. Lakini je, umefanya jitihada gani? Mpeleke mgonjwa wako hospitalini. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye endelea kumwombea ili Mungu afanye nini? Amponye. Maana katika imani ni lazima pia tuhakikishe huyu Mungu tunayesema tunampenda. Ukisoma Marko 16:29 hadi 30 inahusiana na habari ya agizo la kumpenda Mungu. Anasema tumpende Mungu kwa akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote. Hakikisha unatumia nguvu zako zote kuwa salama. Hakikisha unatumia akili zako na maarifa yako yote kuwa salama. Huko ndio kumpenda Mungu. Tumepewa nafasi hii ya kuwa na maombi ya kitaifa. Tuungane na Watanzania wenzetu kumwomba Mungu atuepushe na ugonjwa huu, sio taifa letu tu, bali na ulimwengu wote, kwa maana tunaweza kuwa salama sisi na majirani zetu wasipokuwa salama, bado tutakuwa hatarini. Kwa tunapoomba tusijiombee wenyewe wa Tanzania, tukumbuke na kuwaombea wenzetu, majirani zetu na nchi mbalimbali, kwa sababu bado mwingiliano ni mkubwa, ili sisi sote tuweze kuwa salama. Tukumbuke pia kuwaombea wauguzi na madaktari ili waepushwe na maambukizi kutoka kwa wagonjwa wanaowahudumia. Unapoomba wakumbuke na wauguzi. Mahali pengine wauguzi wengi wameambukizwa ugonjwa wa CORONA kwa sababu ya kuwahudumia wagonjwa, na wala hawawezi kuwakimbia wagonjwa wakasema wewe ni wa CORONA utaniambukiza, kimbie. Waliapa kwa ajili ya kututumikia, kwa ajili ya kutuhudumia, wamejitolea watuhudumie ili tuweze kupona. Tukumbuke kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke kuwaombea hawa ndugu zetu manesi na madaktari. Lakini pia katika maombi yetu tumwombe Mungu awajalie wataalamu wetu wa afya Mungu awape neema hiyo ya kupata dawa. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kuwaombea na Mungu atatujalia, atatusikia na atatuponya. Tuanze kwa kuomba rehema ili Mungu atusamehe maovu yetu yaliyofanywa katika uso wa dunia hii, hata kupelekea kupata laana katika dunia yetu, kwani Mungu ameahidi kutusamehe. Tukubali kwamba tumemkosea Mungu, tukubali kwamba tumemwacha Mungu, tukubali kwamba tumeacha sheria zake, tukubali kwamba hatujatenda ipasavyo sawa sawa na maagizo yake, kwamba Mungu aturehemu, Mungu atusamehe, na Mungu ameahidi kutusikia. Wakati mwingi tumeshuhudia damu za watu wasio na hatia mahali pengi katika dunia hii zimemwagika. Hatujui, inawezekana damu hizo zilizomwagika kilio chake kimefika mbele za Mungu. Tumwambie Mungu aturehemu, tumwambie Mungu atusamehe. Watu wamenyanyasika, watu wamenyanyaswa katika dunia hii wasio na hatia. Tumwambie Mungu turehemu. Mungu ameahidi kutusamehe. Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 mstari wa 14 mpaka 16, Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Tukinyenyekea na kutubu na kuomba rehema mbele za Mungu, neno la Mungu linasema Mungu ameahidi kusikia maombi yetu. Mahali hapa tunapoomba, Mungu ameahidi kusikia na kutuponya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Wakristo tusimame. Kiongozi wetu wa nchi ametupa utaratibu wa pamoja kama Watanzania kwamba kuanzia juzi, jana na leo iwe ni siku ya pamoja kama Watanzania, kuwa na sauti moja mbele za Mungu, kuomba kwa Mungu atusamehe, kuomba kwa Mungu aturehemu. Kiongozi wetu ametupa mwongozo huu, basi na sisi tuitumie nafasi hii kwa ibada hii kuungana na Watanzania wenzetu, Wakristo kwa wasio Wakristo, Waluteri kwa wasio Waluteri, tuungane pamoja nao kwenda mbele za Mungu. Na kuungana huko tutaungana kwa kuimba wimbo wa taifa unaopatikana kwenye vitabu vyetu vya nyimbo, ukurasa wa 500, vitabu vikubwa ukurasa 552, vitabu vidogo 416, sehemu ya ibada ya kuliombea taifa. Kwenye sehemu ya ibada ya kuliombea taifa, hapo kuna wimbo wa taifa. Kwa tuungane pamoja na Watanzania wenzetu, tutaimba wimbo huu. Tukimaliza, ndugu zetu wa sifa, msogee sasa moja kwa moja hapa mbele, mtaendelea kuimba wimbo wa kuabudu kwa ufupi, kisha tutaendelea na maombi. Mungu ibariki Afrika,
Wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu.
Asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi haya. Mungu atujalie neema tuendelee kuomba. Wakati wa Agano la Kale kuna wakati nyoka waliinuka, walikuwa wanawaua wana wa Israeli, lakini Musa aliambiwa amtengeneze nyoka wa shaba ili atakayemtazama huyo nyoka apate kuishi. Mungu hakuondoa wale nyoka, isipokuwa kupona kwa wana wa Israeli kulitokana na kumwangalia nyoka wa shaba, ambao leo nyoka wetu wa shaba ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini tunapotoka hapa tukaendelea kusikia ongezeko la wagonjwa kupitia wasemaji wakuu wa serikali, usitishwe na idadi hiyo kwamba Mungu hajasikia. Wewe mwangalie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.